Tai wanakusanyika pamoja. Hii ni barua ya leo Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2025 kutoka kwa nabii wa Mungu Ndugu Joseph Branham wa maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana, Marekani, kwa bibi harusi wa Yesu Kristo kote ulimwenguni. Mpendwa maskani ya Branham, tunakuwa na nyakati tukufu jinsi gani! Neno na bibi harusi ni mmoja na jambo lile lile. Tunaishi nyuma ya pazia katika uwepo wa utukufu wa Shekina. Tunamuona Mungu akijificha nyuma ya ngozi katika malaika mjumbe wake wa saba. Mungu kwa mara nyingine tena akijificha nyuma ya ngozi ya mwanadamu katika kila mmoja wetu. Hakuna swali tena, hakuna shaka tena. Sisi ndio wateule wake waliochaguliwa tangu zamani. Neno lililofanyika mwili, bibi harusi, neno mkamilifu. Tunapoungana pamoja kutoka kote ulimwenguni, tunaisikiliza sauti yake ikinena na kutufunulia neno lake kikamilifu, ule ufunuo mkamilifu kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Dhihirisho la neno Elohim, Mungu katika mwili akizungumza na bibi harusi wake. Mungu katika mwili akiishi na kukaa ndani ya kila mmoja wetu. Mpango wa mwisho wa Mungu sasa unadhihirishwa kikamilifu na kuonyeshwa ndani ya kila mmoja wetu. Tunayo furaha kweli kweli na tunamshukuru Bwana sisi kuitwa wa kipekee na nati zenye hesi za mwonekano wa ajabu. Lakini tunajua yule tuliyeingizwa kwake na sisi ni nani. Bibi harusi wa Mungu aliyetiwa hesi kwa kanda, nayo inatuvuta kwake yeye mwenyewe, ikizidi kukaza zaidi na zaidi tunapokuwa mmoja pamoja naye Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Tumepenya katika pazia na kuingia katika nguzo ya moto, nasi tumetoka na baraka za Mungu. Watu hawawezi kuliona, hawawezi kulielewa, lakini kwetu sisi liko wazi kabisa, kwa sababu tuko katika Roho yule yule na mtunzi wetu na kiongozi wetu. Ni sauti ya Mungu iliyo kwenye kanda ndiyo inayomwongoza bibi harusi wake. Tunaishi kwa mkate wa uonyesho, mana inayopewa tu watu waliotengwa. Ndicho kitu pekee tunachoweza kula, ndicho kitu pekee tunachoruhusiwa kula, nacho ni kwa ajili tu ya watu wale ambao wameruhusiwa, waliochaguliwa kimbele na wanaujua hicho ni nini. Mimi ninapenda tu kumsikia yeye akituambia sisi ni nani. Yeye aliyeshuka katika siku ya Pentekoste ndiye Roho Mtakatifu yule anayedhihirishwa siku hizi toka utukufu hata utukufu hata utukufu, na kurudia ile mbegu yake ya asili kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, pamoja na ishara zile zile, ajabu zile zile, ubatizo ule ule, watu wa aina ile ile wakitenda vile vile, wakiwa na uweza ule ule, mwamsho ule ule. Ni kutoka utukufu hata utukufu. Tumerudi kwenye mbegu asili pamoja na ubatizo wa Roho Mtakatifu, ishara zile zile, maajabu yale yale, ubatizo ule ule, watu wa aina ile ile, tukitenda vile vile kwa uweza ule ule, mwamsho ule ule. Sisi ndiyo bibi harusi, neno wake mkamilifu wa kanda, aliyerejeshwa kikamilifu. Tunashinda, tunabaki, tunasimama, tupo kwenye neno lake safi ambalo limehifadhiwa kwa ajili ya bibi harusi wake. Linatukamilisha siku baada ya siku. Imani yetu imefikia viwango vipya, tukijua sisi ni nani, nayo haikanushiki, haijadiliki, na zaidi ya yote haina masharti.
Je, unataka kuwa mwenye furaha zaidi kuliko ulivyowahi kuwa? Je, unataka kuridhika 1000% kwamba kile unachokisikia ni Bwana asema hivi? Je, unataka kukamilishwa na neno la Mungu? Basi ninakualika uje ungane nasi maskani ya Branham Jumapili hii saa 6 mchana saa za Jeffersonville, ni saa 2 usiku ya Afrika Mashariki, tunapoisikia sauti ya Mungu ikituambia maneno ya uzima wa milele. Mungu aliye mkuu akifunuliwa mbele zetu. 64-0629. Ndugu Joseph Branham.